Mtazamaji, shirika la wagonjwa walio na hali ya damu kutoganda wametoa wito kwa serikali pamoja na Wizara ya Afya kutenga fedha za kusambaza dawa za hali hiyo pamoja na kutoa hamasa ya kuokoa maelfu ya watu walio kwenye hatari kutokana na damu yao kutoganda. Shirika hilo limelalamikia kuhusu pendekezo la shilingi milioni 5 iliyowasilishwa bungeni mwaka 2019 na fedha hizo kuidhinishwa, lakini hakuna fedha ambazo zimetolewa kufikia sasa.
Hemophilia is not covered by the Social Health Insurance Fund. The government does not procure or fund treatment products. No clotting factor concentrates are registered with the Pharmacy and Poisons Board.
Hemophilia affects 1 in every 10,000 of our population, which means as a country we should be having 5,000 plus Kenyans with the hemophilia alone. We only have 1,000 in our database. That is only 20% of the population that has been reached.
We must allocate sustainable funding for consistent national supply of clotting factor. Clotting factor is the only medicine given to a person who has a bleeding hemophilia, bleeding disorder.
A dose costs 50,000 Kenya shillings. And for the minimum, you require 3 doses. That translates to 150,000 Kenya shillings. So we signed the Disability UDA Charter in Racecourse. That promise is still a mirage and just a promise.